Naam, kwa kiduchu tu katika pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo la maeneo, of course maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Murang'a mjini. Eneo la Murang'a yasemekana huyu ni VMM of course, Victor Mado Mandala kwenye pitapita za kwangu kwa kiduchu tu, ambapo kuna mwanadada mmoja wa hapa Murang'a mjini ambaye basi alilia wakati ambapo alifika, ni huyu ni dada wale wasichana ambao alifika mahali akasema haolewi, lakini akapata jibaba fulani lina pesa, kwa hivyo akasema yana sponsor, kwa hivyo akawa maisha yanaendelea. Kilichofanyika ni kwamba alianza kulia wakati ambapo ilo jibaba lisponsor lilirudi kwa mke wake, akabaki peke yake. My friend, ni vema wacha kuharibu ndoa za wengine, tafuta ndoa yako idumu kuliko kwenda pale unatafuta jibaba. Unajua ni baba wa mtu, unajua ni mme wa mtu, alafu unaacha majukumu yake kule, we ukae na yeye na unafurahi. Nafikiri ilikuwa vizuri iwe funzo kwake na kwenye tabia kama hizo. Tafuta kwako, kaa na yeye, wacha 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 kinyoriro wewe nini. Anyway, ni kule Murang'a mjini, huyo dada alilia wakati hela zote zimeenda. Alimdanganya amemnunulia gari, kumbe gari bado liko kwa jina lake la yule mzee na si yeye. Basi alipoenda kaenda na mali yote. Haya, wenye tabia kama hiyo wajifunzie hapo. Naam, nikatoka kule nikaenda eneo la Lwanya kule Matayos, ambapo basi mkutano wa kupanga mikakati mipya ya kanisa uligeuka ukumbi wa malumbano wakati pasta alipomwonya mzee wa kanisa kujiepusha na siasa, la sivyo apokonywe wadhifa huo. Inasemekana kwamba mzee huyo alikuwa akitumia muda mwingi kutembea na wanasiasa ili kupewa kitu kidogo, na kulingana basi na habari ni kwamba bwana huyo alikuwa akitumia jina la kanisa kupokea pesa kutoka kwa wanasiasa na mirengo mbalimbali, kwa mirengo mbalimbali. Na habari zilimfikia pasta, na bila kupoteza muda akatumia mkutano huo kuwaka moto. Unaenda unatumia jina ya kanisa kupata pesa na unakuwa kwa mrengo huu, kwa mrengo ule, watakapojua. Na saizi unasema jina ya kanisa. Naam, ndio hayo tu kwa kidocho, mpendwa msikilizaji, katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.